Na shughuli hiyo kadhalika imeongozwa na kiongozi wa Wiper katika kaunti ya Murang'a, Kalonzo Musyoka, ambapo aliandamana na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula na mawaziri James Macharia na vilevile Raychelle Omamo. Hebu tusikize yanayojiri hivi sasa katika shughuli hiyo ya Huduma Namba.
That is the way it is. So wengine wanauliza kwa redio, kwa nini mnaharakisha hii maneno? Kwa nini haikukubali tuje tufanye mwezi wa 8? Ni wapinzani wale. Mnakumbuka nikwambia ni wapinzani? Wapinzani, lakini wapinzani wakubwa ndio hawa ambao wamekuja kuelezeeni mambo haya tutafanya kupitia vyombo vya habari. And I want to thank the media today. Kuna kijana ampigia jana usiku, Vincent Kinuthia, sijui kama ako hapa, wa Citizen Royal Media, kasema I will cover this thing live. Tuwapigie hawa waandishi wa habari makofi, because without them, bila hawa kuelezea wananchi, kazi itakuwa ngumu sana. So it's a media thing. All the local FM stations, magazeti hayo, wajue hakuna kitu hidden. Sababu niliwaambia muulize makanisa, Mheshimiwa Governor, leo nimepigiwa simu na mtu mmoja, hii kitu hii, unakumbuka siku za mwisho, the book of Revelation, siku za mwisho, Illuminati hii, Illuminati. Kuna watu wanaamini hatunatafuta ile namba 666. Nataka mjue hakuna kitu kama hicho. Mimi mwenyewe mnajua mimi ni mcha Mungu. And I can tell you, this has nothing but simple efficiency so that we can all move together. Agree, Governor Mwangi Iria. Tukimaliza this project, mimi sioni haja ya kufanya voter registration tena. Kusema kweli, because itakuwa na all that, and if you follow what ndugu yangu Eta amesema, tuwe na legislation, data protection law, na kuwe na uwazi. We are living in a transparent country within a community of transparent nations, so that hakuna vitu ya chini chini, under the table, mambo kama hayo. Sijui watu wanataka kuiba kura mapema. Nimesikia hiyo story. Kura inaibiwa mapema. Mwananchi wa Kenya ameugua ugonjwa unaitwa kura. Yaani ukiona Kalonzo hapa kama yule dada yangu karibu anasema, "Hey, wewe unataka kura." Na Kalonzo amekuja juu nyumbani kuandikisha, tujiandikishe wote. Leo mimi nitajiandikishia hapa Murang'a Ihura Stadium, na kwa hivyo hapa ni nyumbani. Nimebeba.